Mpili TV Online.
Mpenzi mtazamaji wa Mpili TV, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi kimitandao ambayo imejiri ni baada ya klabu ya Yanga kutangaza na kuweka taarifa bayana ikihusiana na mchezaji Faisal Salum, yani Failul, mchezaji huyu kuhusiana na kuripotiwa kurejea ndani ya klabu ya Yanga muda wowote kuanzia sasa. Afisa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga aliposti picha ya Faisal Salum na kuandika kwamba wananchi mlio mwanfollow Feitoto, naombeni mkamfollow tena, mengine tutazungumza Jumamosi kwenye mechi pale Amaan Complex. Ni jambo kubwa zaidi ambalo mchezaji huyo anatajwa zaidi ndani ya klabu ya Yanga kwamba kumeanza kuchangamka, huenda Yanga Sports Club wakamrejea Faisal na kumrejesha ndani ya klabu ya Yanga baada ya kutimkia Azam, na hapa ni alivunja mkataba akiwa ndani ya klabu hiyo na kujiunga na matajiri wa Chamazi. Sasa baada ya taarifa hiyo kubwa zaidi ambayo imetoka siku ya jana, mambo yanazidi kuwa mengi kuhusiana na je, ni kweli Faisal Salum anaweza kurejea Yanga baada ya kutoka kwa maneno mengi na mambo kibao na kesi ambazo ziliendeshwa kila kukicha ndani ya kamati ya hadhi na wachezaji TFF. Failula Sufi, he is not for sale, yani kwamba Failula Sufi Faisal Salum hauzwi, he is not for sale, kwamba hauzwi. Taarifa iko hivi: tajiri anapenda tu kumuona. Taarifa rasmi ni kwamba licha ya vifungu vya kimkataba baina ya Azam FC na mchezaji Faisal Salum kuwa na unafuu unaofikia kuvunjwa kwa milioni 600 ifikapo Januari mwakani 2025, ila bado si rahisi kihivyo kwa vilabu vingine kumng'oa nyota huyo kwa maana lambalamba kwa wanalambalamba. Fabrizio wa Africa M, achana na hayo maneno ya mitandaoni, huyu Faisal sio mchezaji wa kuuzwa. Kama angekuwa ni wa kuuzwa tungeshakubali ofa ya dola 400,000 ambazo ni bilioni na pointi, na hata ile ya dola 600,000 ambayo ni bilioni na pointi kutoka kwa Mamelodi na Wydad Casablanca. Kiufupi ni kwamba bosi mwenyewe anapenda tu kumuona mchezaji wake pendwa. NB, kumbe bosi hana hata habari na hawawazi. Okay, ndo taarifa kubwa zaidi ambayo inatikisa. Kuna baadhi ya watu wamelizungumzia swala hilo, lakini pia tukitazama kimtandao, anaitwa Farhani Jara Kiam amezungumzia swala la Faisal Salum kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Azam na kwenda Yanga au kwingineko, iko kama ifuatavyo. Faisal Salum ana ofa nyingi sana za timu ambazo zinamtaka kwa Afrika. Azam wana ofa rasmi za Kaizer Chiefs na Wydad Casablanca. Wa South walipeleka ofa ya dola 750,000, hapa ni milioni 2 kasoro pale Chamazi, na ikakataliwa na Waarabu wa Kaskazini. Walipeleka ofa ya dola milioni 1 jumlisha na performance clause, yani endapo atauwasha watampa dola 150,000. Bado Azam wakagomea biashara hiyo. Wydad na timu zote za Kiarabu huwa hawalipi signing fee kwa wachezaji, ila wana mishahara mikubwa sana. Wapo tayari kumpa Faisal Salum mshahara wa milioni 100 kwa mwezi, ila changamoto ni kuwa Azam wameona dau dogo ambalo Wydad wamewapa. Kilichopo ni either Azam wafanye biashara mwishoni mwa msimu ama wakubali aingie kwenye mwaka wake wa mwisho kimkataba msimu 2025-26. Wakala Faisal Salum na Bangala wana jambo lao pale Chamazi, acha tuendelee kubeti zetu pale dash dash. Okay, ni story kubwa zaidi ambayo ina trend kwa mitandao kwa sasa ndani ya klabu ya Azam, lakini pia na yale ambayo yanajiri na wengine wakihusisha dilili na masakata yale ambayo yameendelea, lakini pia na lile jambo ambalo lilisema afisa na afisa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga Ali Kamwe akizungumzia swala la Faisal Salum linazungumzwa kesho kutwa katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Basi wataweza kulizungumzia swala la Faisal kuweza kurejea ndani ya Yanga, lakini nadhani nishakwambia ugumu wa Faisal kurejea Yanga uko kama ambavyo nimekucharazia. Na hii ni Mpili TV, usisahau subscribe ili kuanza kupata taarifa na habari.